Akasema rais aongezewe muda, ikiwezekana tumlazimishe. Magufuli amekufa juzi, anasema hajai kutokea rais kama Samia. Pindua.
Peoples! DJ tulia, peoples! Mheshimiwa, karibu sana kwa heshima kubwa ya chama. Niko tayari kupokea maelekezo yako kutoka chama, kamati kuu ya chama. Karibu sana.
Haya, asante. Watu wa Ifakara mjambo? Punga mkono tusalimiane wote. Peoples! Ndugu zangu wananchi wa Ifakara, kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Heche. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema zamani taifa. Nimekuwa diwani wa kata ya Tarime mjini na nimekuwa mbunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Nilikuwa na yule jamaa yenu hapa alijua likali Peter. Tulikuwa naye bungeni, si ndio? Kwa hiyo nimekuja kwenu kuwasalimieni. Na jana tulifanya mkutano mkubwa sana sehemu inaitwa Mang'ura Mwaya. Kwa hiyo ninawashukuru sana mliokuja kutusikiliza, kwa sababu tumeleta ujumbe ambao tumeuzungumza kwa miaka yote tangu miaka ya 90. Ujumbe wa kuzungumza kuhusu mabadiliko ya taifa letu. Tuko hapa, hakuna mtu wakiwemo CCM wenyewe ambaye hajui kwamba CCM imeshindwa kuongoza taifa letu. Kama kuna mtu ambaye ana matumaini kwamba ndani ya CCM nchi hii inaweza kubadilika, huyo mtu ni kichaa. Hakuna mtu. Mimi Heche nina imani na amani, na hata viongozi wa CCM wenyewe wanajua kwamba CCM imeshindwa kuongoza nchi hii. Wapo CCM kwa sababu kupitia CCM wanapata utajiri mkubwa wa familia zao, wanajinufaisha wao, wanatajirika wao. Nyie wapiga kura na washangiliaji mnaumia kwa manufaa yao. Watu msiokuwa na uwezo wa kulala vizuri, watu ambao hamna uwezo wa kula chakula. Nikiwauliza hapa wangapi mnakula mnachokitaka? Wengi mnakula mnachokipata. Wao wanakula wanachokitaka, wanatibiwa wanavyotaka, wanaendesha magari wanayotaka kwa kodi zenu. Wewe umetundika kabendera ka Chama cha Mapinduzi kwenye nyumba, nyumba yenyewe imekaa hivi, nauliza ni uwe ni siuwe? Wakija hapa jioni kama saizi wanakuambia sasa kumekucha. Jioni hii unaambiwa kumekucha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna viongozi ambao sote tunajua wameshindwa kuongoza nchi hii. Amezungumza diwani hapa, na nitaomba mwandishi utamchukua yule diwani, kwa sababu yuko wapi diwani yule pale? Tukimaliza utarekodi aeleze kinachotokea kwenye halmashauri kuhusu uuzwaji wa greda hizo, kwa sababu huyu kwa kizungu tunasema ni competent authority, kwa sababu ni mamlaka ambayo iko kwenye halmashauri. Niko najaribu kuwatazama nyuso zenu wakati diwani anaongea maneno haya. Haya ni mambo yanapaswa kuwaliza nyie, kwamba halmashauri imenunua greda Milioni 650. Imenunua shindilia milioni 700. Alafu greda eti imeuzwa milioni 25. Iko hivi. Mwanafalsafa Albert Einstein anasema hivi, insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani kwa Kiswahili, wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Yaani wewe unalima hapa mpaka pale unapata gunia moja la mahindi. Kesho tena unalima kutoka hapa mpaka pale unategemea upate gunia 10. Kama hujaweka mbolea, kitakachotokea ni kile kile ulichofanya mwaka jana, au kitapungua zaidi. CCM wameharibu nchi hii kwa kiwango cha ajabu, na inasikitisha watu wake mkoje kwa kuvumilia ujinga huu. Hebu fikiria hivi, mimi babangu alikuwa analima, nimewahi kwenda shambani na mpaka sasa nina mashamba. Sasa ulimaji wangu wa sasa ni tofauti na mwananchi wa kawaida, kwa sababu naweza kuwa na uchumi, nikapeleka trekta shambani, nikapalilia kwa madawa, labda kwa kumwaga madawa, kwenye kuvuna nikapeleka harvest ikavuna, kwenye kupura nikapeleka mashine. Mwananchi wa kawaida anayelima eka moja, eka mbili, ambao ndio watu wengi, anakwenda shambani na mtoto wake kwa kilimo cha mkono asubuhi mpaka jioni, mbegu yeye mwenyewe. Hapa mnalima mpunga, ana kufukuza ndege, anashinda shambani anafukuza ndege wasiharibu mpunga, kuvuna yeye mwenyewe. Akienda kuuza, watu wapumbavu hao wanaitwa halmashauri, wameweka mageti, wanachukua fedha zake. Hizo fedha ndio kodi zinatumika kununua greda. Aise, wewe mwamvuli weka mbali, mimi sio kitope, na kamua hapa mpaka mvua iishe. Tutulie. Hiyo pesa ya wananchi ndio imekwenda kununua greda. Alafu hiyo greda imenunuliwa kwa kodi zenu milioni 650 ambazo watu wamehangaika kweli kuzipata. Alafu leo inakwenda kuuzwa milioni 25. Yaani hiyo greda ingepelekwa kuuza chuma chakavu, ingepondopondwa machuma ikauzwa, ingekuwa fedha nyingi kuliko hizo ilizouzwa. Uongo kweli? Alafu yanazungumzwa hayo mambo ya maumivu hayo. Kile chuma kinachotumika kwenye shindilia kingeuzwa bei kubwa kuliko hiyo milioni 25. Leo imeuzwa. Na eti hapa mna mbunge yule bwana Senga yule, kazi yake kujipaka urembo kama mwanamke, kama mama. Wewe mwanaume unataka uwe mzuri ili uweje wewe? Anajipaka lipstiki, anapaka, anakwenda bungeni. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Badala ya kwenda bungeni, wewe, mimi, yule na yule twende bungeni, hakuna ukumbi wa kutosha kuenea watu wote. Tunapeleka mtu mmoja kwa niaba yetu. Yeye anakwenda bungeni kusema eti wenza wa marais walipwe kinua mgongo. Mlimtuma nyinyi hayo? Nyie hamna madawa hospitali. Yeye anasema mke wa Kikwete alipwe kinua mgongo. Mke wa Kikwete ana matatizo gani? Mume wake amekuwa serikalini tangu dunia inaanza. Mtoto wake mbunge, mama mwenyewe mbunge, Rais Kikwete kajimilikisha kila kitu. Yeye eti anaenda kusema mimi nimetumwa na watu wa Ifakara kwamba niseme mke wa Kikwete alipwe kinua mgongo. Hivi nchi ina watu wa ajabu kweli. Na bado mtu mshenzi huyo anaweza kuja hapa eti anaitisha mkutano, mtu anakuja na katisheti ka CCM anasema mimi CCM damu. Jioni yenyewe hajui atakula nini. Sasa ndugu zangu, sisi tunaongozwa na watu wenye uwezo mdogo sana. Bunge ndio chombo ambacho kilipaswa kuwa kinajadili miswada, kinajadili maendeleo ya wananchi. Leo mmesikia bungeni kumepelekwa miswada ya uchaguzi. Leo nchi hii kila mtu anajipendekeza kwa rais. Kwa nini? Kwa sababu rais amepora mamlaka ya wananchi ambayo yametolewa kwa mujibu wa ibara ya 8, yamegeuzwa na vyombo vya dola, yamekuwa mamlaka ya rais. Rais ndio anaamua nani awe diwani wa kata yenu hii. Rais anakaa Zanzibar, lakini anawaamulia kwenye kitongoji chenu nani awe mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji badala ya kuwatii nyie, anamtii rais yuko Dar es Salaam. Leo wabunge hawawajibiki kwa wananchi, ndio maana nyie mnalalamika, kwa sababu wabunge hawawasikilizi, kwa sababu nyie hamwaweki madarakani. Leo mngekuwa nyie ndio wenye uwezo wa kuwaweka wabunge madarakani, wabunge wangewasikiliza nyie. Leo mngekuwa na uwezo wa kuwaweka madarakani madiwani, madiwani wasingeenda kukubali greda yenu iuzwe milioni 25, kwa sababu wangeogopa kwamba tukirudi mwajiri wetu ambaye ni mwananchi atatuondoa kwenye kazi. Mimi nina uwezo wa kuendesha maisha yangu, lakini tuna taifa ambalo rasilimali zake hazitumiki kwa ajili ya watu wetu. Watu wetu ni maskini kwenye utajiri. Bob Marley kwenye wimbo wake unaitwa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Leo tuko kwenye nchi ambayo ina dhahabu kila kona, watu ni maskini. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Leo tuna nchi ambayo tuna bandari, sisi tuko milioni 60, hatuwezi kuendesha bandari yetu. Rais anawagawia Waarabu ambao wako milioni 3 peke yake kwa mkataba wa milele mpaka kiama. Rasilimali zetu zinagawanywa hovyo. Leo watu wa Morogoro wanalia kuhusu ardhi. Morogoro ukubwa wake ni kilomita za mraba 76,000. 76,000. Nchi ya Israeli mnayoisikia ina kilomita za mraba 22,000. Yaani inaingia Morogoro mara tatu na kubaki. Unakwenda kwenye nchi ya Uholanzi. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 43,000. Morogoro mko 76,000. Ina maana Uholanzi inaingia kwenu mara mbili. Uholanzi ina watu milioni 17, nyie mna watu milioni 3.1. Uholanzi ni nchi inayotoa maziwa, inatoa mayai, inatoa mboga mboga, horticulture wanaita, inatoa maua, mazao ya kilimo, mazao ya chakula yanayotoka Uholanzi na kuuzwa huko duniani yanauzwa paundi za Uingereza bilioni 122 ambazo ni sawasawa na trilioni zaidi ya 300 na kitu za Kitanzania. Maana yake nini? Bajeti ya Tanzania kwa mwaka ni trilioni 43. Yaani kilimo cha Uholanzi ambayo inaingia Morogoro mara mbili ni bajeti yetu kwa miaka 10 mfululizo. Hivi mnanielewa nachosema? Wangapi wanaelewa nachosema? Tuone mikono juu namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, umaskini wetu umetengenezwa na viongozi wa hovyo walioko madarakani.
Rais anatoka hapa anakwenda Dubai, sio kutafuta masoko ya kilimo cha watu wa Kilombero, anakwenda kutafuta watu kuja kuwekeza kwenye kilimo wakauze mboga mboga. Anawaambia Waarabu, njoeni, mimi na ardhi, mje mlime mkauze huko mpate pesa. Sio kwamba rais anakuja kuangalia watu wa Kilombero mnalimaje parachichi, watu wa Kilombero mnalimaje ufuta, watu wa Kilombero mnalimaje alizeti, tuongeze nini ili mlime kwa tija, alafu niwatafutie masoko muuze. Kama ulikuwa na kilo 10, kesho uweze kuendesha gari. Hawafanyi hivyo, wanakwenda kutafuta Waarabu waje kuchukua mali ya Watanzania, mali ya wajinga. Ndio maana ndugu zangu, iko hivi, Dubai mnayoisikia mnaweza kufikiri ni kitu cha maana. Dubai ni jangwa. Yaani Dubai inaweza kukaa miaka 6 mvua kama hii haijawahi kunyesha. Mpaka mvua ikinyesha watu wanatoka nje kushangaa. Mtoto anaweza kuzaliwa akafikisha miaka 6 hajawahi kuona mvua. Jangwani. Kanchi kadogo. Mwaka 70 Dubai ilikuwa na watu 73,000. Leo ina watu milioni 3. Sisi tuko milioni 60. Mungu katupatia bandari bure ili tuendeshe gari. Sisi hatutengenezi magari, kwa sababu nikisema bandari wengine hamuelewi bandari ni nini. Ili tuendeshe gari, si inatoka Japani ilikotengenezwa gari hiyo, utaibeba kwenye nini? Utaibeba kwenye ndege? Lazima isafiri kwa meli. Meli zinapita wapi? Kwenye maji. Sisi Mungu katupa mlango wa bahari. Tuna nchi 7 zinatuzunguka hazina mlango wa bahari. Tuna Zambia, tuna Kongo, tuna Malawi, tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Uganda, tuna Sudani. Ili mtu aendeshe gari Sudani. Odero, njoo uchukue hii, mpe wallet yangu hii, aitunze vizuri. Huyo mtu akipitisha gari yake hapo, akiweka mafuta kwenye kituo cha, kwa sababu umechukua gari bandarini Dar es Salaam, si utahitaji kuweka mafuta kwenye kituo pale Dar es Salaam ili uiendeshe kwenda kwenu Kongo? Unaweka wapi? Kwenye kituo cha Mtanzania. Yule akipata hela anamwajiri mfagizi, anamwajiri pump attendant, anamwajiri mlinzi. Yule mlinzi akipata hela imetoka Kongo imeingia kwa mwenye kituo, inakwenda kwa mlinzi. Mlinzi akipata ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata ananunua anaagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda akipata ananunua tairi kwa mtu anayeuza tairi. Yule anaajiri mtu fundi amjengee. Fundi anapata pesa ananunua kitunguu kwako au viatu. Fedha inatembea. Hiyo bandari Mungu katupa bure, katupa uchumi wa bure. Leo sisi watu milioni 60 hatuwezi kuiendesha hiyo bandari, tumewapa Waarabu. Mapato ya bandari yetu ilikuwa ni 40% ya mapato ya nchi yetu. Kinachosababisha bandari haitendi kazi vizuri, barabara mbovu, vikwazo barabarani. Leo unampa Mwarabu, ulikuwa unakusanya milioni 40 na ni 40%. Maana yake hiyo 40% sasa utaanza kugawana na Mwarabu. Hiyo nchi ina watu aina gani hiyo? Leo kuna kitu kinaitwa carbon credit duniani huko. Nchi zinazalisha hewa ya ukaa, zinachafua ozone layer huko duniani. Viwanda, si nini? Sisi hatuna viwanda, tuna misitu, tuna nini? Sisi tunazalisha miti. Miti inavuta carbon dioxide inayozalishwa na viwanda. Kwa hiyo sisi ni wazalishaji wa oxygen duniani. Kwa hiyo kwenye dunia nchi zinazozalisha hewa chafu zinalazimika kulipa zile nchi zinazozalisha hewa safi kama sisi. Mna mlima Udzungwa, tuna mbuga za wanyama zinazalisha hewa safi, wanatulipa fedha. Hiyo fedha nayo eti sisi wa Tanzania milioni 60 hatuwezi kuikusanya, tumempa Mwarabu ndiye atukusanyie, atuletee. Hivi mnaelewa nachokisema? Ndugu zangu, mnaelewa? Hebu nyosha mikono tuone wanaoelewa. Sasa hebu fikiria kama viongozi wa kitaifa wanafanya uamuzi wa kijinga namna hiyo, unategemea diwani asiuze greda kwa shilingi milioni 1.5?
Wewe unategemea diwani auzeje greda? Si kwanza kawahurumia, alitakiwa auze hiyo greda 700,000. Kwa sababu nchi imejaa watu wa hovyo kwenye mamlaka ya nchi. Na wanaoruhusu mambo ya kijinga namna hiyo ni ninyi wananchi, kushindwa kulinda mamlaka yenu. Leo kila mtu anajipendekeza kwa rais. Diwani akisimama, kimechimbwa choo Kilombero, tunamshukuru Rais Samia katuchimbia choo. Linanunuliwa dawati kule kwetu Kemakolere, tunamshukuru mama. Ukiwaka umeme, tunamshukuru mama katuletea umeme. Alipokuwa Rais Magufuli, tunamshukuru Magufuli. Nchi ya ajabu hii. Barabara inaanza kujengwa hiyo ya kuja hapa kwenu, tuliambiwa anaijenga Magufuli. Uongo kweli? Leo barabara ile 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 tunaambiwa anaijenga Samia. Hivi nchi ina watu aina gani? Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili timamu, unaona ile ni gari, mimi nakwambia ile ni pikipiki, ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanawadharauni nyinyi. Ndio maana kila mwaka anakuja anakwambia tieni, tieni, tieni kwa moyo mmoja, sio? Alafu wakati wa kuondoka sasa wanatajana majina, Komba twende, Kikwete twende. We mwanakijiji wa huku wanakuambia kasungura kadogo, na nyie mnapiga makofi. Tumekuja kuwaomba tubadilike. Ninyi ni watu wa juzi, mlikwisha toa mbunge, mlikwisha toa diwani, mlishachukua vijiji, mna uwezo. Mimi nimekuja kuwakumbusheni kwamba mjipange, mjiunge na chama, chama kitakachoondoa umaskini wenu, umaskini wa mtu mmoja mmoja. Tunahitaji serikali itakayozungumza kuhusu maisha ya watu, kuhusu wewe uwe tajiri, umiliki gari, ulale kwenye nyumba yenye staha. Hicho ndicho chama tunachokihitaji. Hatuhitaji chama cha kijinga cha kutaka tupige makofi, cha kutaka tuondoe akili zetu tusifikiri vizuri. Hawa watu wameshindwa. Miaka 60 ni mingi mno. Nchi ya Israeli ina umri wa miaka 75. Leo Israeli wanatengeneza kila kitu duniani hapa. Israeli, ndugu zangu, ni jangwa. Israeli ni ndogo. Nimewaambia mkoa wa Morogoro, Israeli inaingia mara tatu kwenye mkoa wenu. Leo ndio wanaongoza kwa kuzalisha matunda duniani kwenye jangwa. Wanalima jangwani, wanalima kwenye kitu kinaitwa greenhouse. Watu wetu ni maskini kwa sababu serikali yetu kwa mwaka tunatumia trilioni 1 kuagiza ngano kutoka nje ya nchi. Ngano. Nani amekula mandazi hapa leo? Nyosha mkono tuone. Nyosha tu. Chapati au nani amekula kitu chochote kinachotokana na ngano anyoshe mkono hapa. 90% ya ngano tunayokula Tanzania inaagizwa kutoka nje. Trilioni 1. Kwa hiyo umekula andazi, hilo andazi limeagizwa kwa dola za Kimarekani. Kama unaweza kuagiza unga wa ngano na vijana wako hawana ajira, ni arable kwa lugha ya Kizungu, yani inalimika na mvua hizi hapa. Unaagiza ngano kutoka jangwani. Alisema Magufuli ameletwa na Mungu, hajawahi kutokea rais kama huyu. Akasema rais aongezewe muda, ikiwezekana tumlazimishe. Magufuli amekufa juzi, anasema hajawahi kutokea rais kama Samia. Hivi nchi ina watu gani? Tuna akili gani sisi? Tunawezaje kuvumilia upumbavu huu? Kama sisi hatujihurumii, kwa nini tusihurumie watoto wetu? Wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji Wanahitaji elimu, wanahitaji uchumi, wanahitaji matibabu bora. Watu wangapi kwenye nchi hii wanakufa kwa sababu ya kukosa aspirini tu peke yake? You people wake up. Kwenye neno la Mungu anawaulizia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Mnaishije kwenye nchi ambayo ina dhahabu ya tatu duniani? Nchi hii ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania. Alafu wataalamu wa kukata Tanzanite wanatoka India. Watoto wenu wanakwenda shuleni, anafundishwa panzi ana miguu mingapi. Watoto wa India wanafundishwa namna ya kuja kuchimba Tanzanite yenu waondoke nayo, wakawe matajiri. Nani aliyewaroga? Watoto wanapelekwa shuleni wanalishwa takataka. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya wazungu hawana dhahabu, Wakuli wanapigwa risasi kwenye dhahabu, Wasukuma wanapigwa risasi dhahabu iondoke na mzungu. Ukitaka kucheza na Samia, cheza na wazungu wanaoita wawekezaji, watakuua kesho yake. Lakini Watanzania wangapi wanateseka? Nchi haina barabara. Hivi tunavyozungumza Malinyi hakuendeki, Tanzania Masagati hakuendeki. Miaka 61 ya uhuru tunazungumza kuhusu matundu ya choo shuleni. Choo ikichimbwa wanasema maendeleo. Unasikiliza maendeleo gani hayo? Labda wametengeneza pawatira. Rais, tumshukuru rais ametuletea tundu la choo. Wanaitisha, anakuja mkuu wa wilaya, anakuja si nani, eti kuzindua maendeleo. Maendeleo yenyewe choo. Choo shuleni ni maendeleo. Wanataka watoto wajisaidie wapi kama mnaita choo ni maendeleo? Watu wajinga kabisa. Tunaongozwa na watu ambao uwezo umefika mwisho. Ninaowashangaa ni nyie ambao mnavumilia kuongozwa na watu wa aina hii. Mimi siwashangai wao. Kwani ukiniweka mimi sehemu unipe uhuru wa kura, usiponisimamia ni kila mimi mbaya? Mimi nakushangaeni nyie. Inakuwaje nchi kama Uholanzi, kanchi kadogo, kazalishe mazao kuliko sisi? Inawezekanaje? Inawezekanaje nchi ambayo tuna gesi futi za ujazo trilioni 54, nchi hii ilipaswa watu wanakaa nyumbani wanalipwa na serikali bure, wamekaa nyumbani. Kama huna nyumba unapewa nyumba, kama huna gari unapewa, kwa utajiri tulionayo. Lakini nani wa kutuongoza kwenye kuhanesi huo utajiri unufaishe watu wetu? Penye miti hapana wajenzi. Leo tunaita wazungu, tunakwenda tu kwa expo, jamani njoeni, sisi dhahabu imejaa, njooni mchukue bure. Wanakuja wanasaini mkataba wa milele. Siku akija rais mwingine wa chama kile kile, oh, tumeibiwa sana. Oh, huyu malaika. Wewe si ulikuwemo kwenye serikali hiyo? Ulisema nini? Salikuja Magufuli hapa anawaambia kwamba yeye rais wa wanyonge. Uongo kweli? Akawaambia tumeibiwa sana. Uongo kweli? Rais yuko serikalini Magufuli tangu zama za Mkapa. Lini amewahi kutoka akaprotest akasema sikubaliani na hili, hili ni wizi wa wananchi? Na nyie mkapiga makofi kwa sababu hamwezi kufikiri vizuri. Uongo mtupu. Nchi hii itapata uhuru siku tukiamua kuiondoa CCM na kuitupa jalalani kama kule Kenya KANU ilivyotupwa jalalani. Wakati huo ni sasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuondoleeni hao washenzi kwenye madaraka. Kila mtu atimize wajibu wake. Wewe uliyekuja kazungumze na dada yako, mweleze kukaa CCM ni kuruhusu watoto wetu wa maskini wapate elimu ya hovyo. Kukaa CCM ni kututesa, ni kutunyima maji, ni kutunyima barabara, ni kutunyima uchumi. Zungumzeni kwa uchungu. Huo muda mnaokwenda kubishana goli la Mayele, si goli limetoka nje, tumieni muda huo kuzungumza siasa, ndio maisha yenu. Simba haitakuletea chakula mezani.
Ukiwa na uchumi, kama unaipenda Simba, utakwenda kuiona Zanzibar, utapanda ndege, utakwenda kuiona. Lakini vinginevyo utaumia kwenye kibanda umiza. Badilisha maisha yako kwanza, uwe na uchumi. Uchumi ni siasa. Mkiambiwa msifuatilie siasa, maana yake anayewaambia hivyo anawaambia kaeni niwaletee viongozi wa hovyo. Na kiongozi wa hovyo hawezi kubadilisha maisha yako. Nimekuja kwenu hapa mimi nanyeshewa. Wengi mmekimbia, mmejificha kule, mimi sijakimbia. Mimi sigombei kwenu hapa. Mimi nimekuja, mimi nagombea Tarime, lakini nimekuja kuzungumza sauti iliyo nyikani. Badilikeni. Tumeleta ujumbe huu, mbadilike. Hii inalilia uongozi mwema ili iweze kutoa potential iliyo nayo. Leo unakwenda bungeni, unamlipa mbunge mjinga ambaye ni mpiga makofi kama Asenga milioni 15. Alafu unamlipa daktari shilingi 700,000. Daktari anakwenda kufanya operation, anawaza nikitoka hapa mtoto wangu amefukuzwa shule. Daktari anashindwa kufikiria operation yako vizuri, anakuua. Dunia nzima madaktari wanalipwa vizuri kwa sababu madaktari wanafanya kazi ya Mungu ya kuokoa maisha ya watu. Walimu ndio wanalea watoto wetu, wanahitaji kulipwa vizuri. Walimu wa nchi hii wamejigeuza kuwa madawa kwa sababu wanalipwa vibaya, wanahitaji kujipendekeza. Chadema tumesema, na hii ni ahadi yetu kwenu madaktari na walimu, tukiingia madarakani, tutawalipa vizuri sana madaktari kuliko wanasiasa. Tutalipa vizuri sana walimu na tutawalipa vizuri sana polisi, kwa sababu Ulaya polisi wanaitwa men in uniform, wanatulinda sisi tukiwa tumelala. Tutawapa uhuru wa kufanya kazi zao, lakini hatutakubali waonee mtu. Hatutakubali wajihusishe na siasa. Siasa watuachie mpira huo, sisi na sisi mtucheze mpira uwanjani. Tunahitaji kubadilisha maisha ya watu wetu. Leo hapa nyie mna mlima Udzungwa, uongo kweli? Huu mlima unaingiza mabilioni ya fedha serikalini. Tuna Kidatu, tuna Kilombero 1 2 3. Leo kati ya halmashauri zilizopaswa kuwa na pesa nyingi ni halmashauri ya Kilombero, ya kwenu ya Ifakara, kwa sababu kuna kitu kinaitwa service levy 0.03% ya turnover ya kiwanda. Hicho kiwanda kinaingisha shilingi ngapi kwa mwaka? Mabilioni ya fedha. Lakini mmepeleka watu mbumbumbu, mzungu wa reli kwenye halmashauri. Nani anaweza kusoma nyaraka za kizungu na akatafasiri na akadai haki yenu hii? Kazi ya Asenga kujipaka shedo. Tunahitaji mtuletee mbunge anayeweza. Hebu fikirieni hivi, pale bungeni tungekuwepo sisi, bandari inauzwa. Hebu fikiria wewe, nenda Turara, fikiria huo mziki ambao ungetokea pale. Hebu fikiria hivi, Heche angekuwepo, mimi nilikuwa kiungo, Mbowe beki, Lissu mshambuliaji, Lema winga. Wewe Rara, tufikiria tu hiyo picha, nini kingetokea pale? Ule mswada wa kishenzi ungeletwa pale bungeni, pange chimbika, tungepindua pindua meza mle. Uongo kweli? Leo bandari imeondoka, mpaka shedo huyu baada ya kuwateteeni nyie anamtetea mtu aliyempa ugali. Hata wewe ungekuwa wewe ungemtetea aliyekupa ugali. Uongo kweli? Hata kwenye neno la Mungu nasema nani mtoto wake akimuomba samaki atampa nyoka? Kama nyie watu msiokuwa na nini, inasema neno la Mungu, mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vyema. Sasa yule anajua hapa mimi nakula hapa, wananchi wenyewe hawajitambui. Kwa mimi niwatetee alafu nipoteze kitumbua kwa Mama Samia? Mimi namtetea Samia.
Lakini kama nyie ndio mngekuwa na mamlaka ya kuweka na kuondoa mbunge, yule angekufa pale anatetea bandari. Hivi mnaelewa ninachokisema? Kwa wakati mwingine unakuta mtu anakaa kwenye kijiwe, sisi uchaguzi unatuhusu nini? Uchaguzi ni wa wanasiasa, wanapigania katiba kwa sababu ya kutaka vyeo. Ndugu zangu, wazungu wanasema hivi, it begins and end with the leadership. Inaanza mwanzo mpaka mwisho na uongozi. Ili kitu kisimame ni uongozi, ili kitu kianguke ni uongozi. Familia iliyo imara ina uongozi imara. Nyumba iliyo imara ina viongozi imara. Leo nyumba yetu inayumba kwa sababu ya uongozi. Oh, tumwachie Mungu. Mungu kakuumbia bahari, kakupa dhahabu, kawaacha wa Sudani. Kwani wa Sudani hajaumbwa na Mungu? Kakupendelea wewe, kakuweka Tanzania, sio kwa bahati mbaya. Leo unataka na yenyewe aje akusimamie, si ndio? Tumwachie Mungu, si ndio? Mnaambiwa hebu tuombe. Maombi gani hayo bila matendo? Hivi mnaelewa ninachokisema? Sikilizeni ndugu zangu. Miaka 61 vijana, matumaini yenu. Jana mimi nimemfurahia sana yule mzee. Yule mzee wangu simama. Njoo. Yule mzee yule. Njoo mzee. Huyu mzee tangu jana niko naye. Ametoa gari lake, tumekaa naye, amenipokea. Anaeleza, anaumizwa, anasema tunafanyaje tujenge ofisi ya chama chetu hapa. Huyu hapa. Anazungumza huyu mzee anazungumza kuhusu printer. How old are you mzee?
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 75.
75. Yuko saa 12 jioni. Life expectancy ya Mtanzania kwa ujinga wa viongozi, muda wa kuishi wa Mtanzania ni miaka 63. Huyu anaishi kwenye umri wa kukopa. Hata kibiblia wanasema mtu akiishi sana miaka mingapi? 70, si ndio? Akipendelewa pendelewa sana na Mungu miaka mingapi? Lakini huyu anafikiria mabadiliko. Huyu mzee hasomeshi. Huyu mzee watoto wake walisha wengine labda wanakaribia na wao kukaribia kustafu. Hasomeshi. Ana kauchumi kake. Anafikiria mabadiliko. Wewe kijana ambaye hujui hata pakulala, unacheza kamari, unawaza Simba na Yanga. Mimi Simba tena mwanachama, tena ni mimi nimechangia michango mingi ya Simba. Sisemi msio wana Simba na msio wana Yanga, lakini priorities kwenye maisha, vipaumbele, kipi kinaanza, kipi cha pili, kipi sio cha muhimu kwa wakati huo. Huwezi kuwa na shilingi 200 mtoto anaumwa au shilingi 10,000, badala ya kumpeleka hospitali unaenda kunywea pombe ili upunguze mawazo. Wewe ni mwenda wazimu.
Au kwenye wagongo.
Kwamba mimi niliona mtoto anaumwa sana nikaamua ninywe pombe ili nipunguze mawazo ya kumfikiria badala ya kumpeleka hospitali. Kwenda kushangilia Simba na Yanga ukaacha mambo ya muhimu ya siasa ni sawasawa na mtu ana fedha kidogo, badala ya kulipia dawa za mtoto anakunywa pombe kupunguza mawazo. Cha kwanza siasa, maisha. Cha pili ndio mambo mengine. Ndio mambo mengine. Siasa safi itakuletea uongozi mzuri. Leo kila sehemu ni dhuluma. Nakushukuru mzee, unaweza kukaa mzee wangu.
Haya, asante.
Sababu nchi hii inaongozwa kiajabu sana. Sisi tuna almasi, tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Tukiwa bungeni, nendeni kwenye YouTube, nendeni kwenye YouTube msikilize. Tukiwa bungeni, wakati inaanza kujengwa SGR, mimi nikasimama bungeni nikasema hivi, Mheshimiwa Rais Magufuli, hata kwenye mswada wakati rais anasema anafukuza wawekezaji wale aliowaita wanatuibia, si akasema tumeibiwa sio trilioni ngapi, kila mtu atanunuliwa Noah. Mlisikia mkusikia? Mlipata tabalimi hapa? Mlipata tabalimi? Mimi nikamwambia hivi, Mheshimiwa Rais, sikilizeni kwenye YouTube, lakini nyie mmesaini mikataba nao na serikali yenu, mkivunja hii mikataba hao watu watatunyoa bila maji. Na Lissu alisema hivyo, wakampiga risasi. Leo tuna kesi, tunadaiwa matilioni ya pesa, siku nyingine tutazungumza. Lakini nataka niwaambie tulivyomshauri. Tukamwambia hivi, Mheshimiwa Rais, hawa watu wanatuibia kwa mikataba na wanatuibia kijanja. Ukisema wakupe hisa asilimia 16, walitupa 16% free carried interest. Wanachofanya, kwa sababu wewe hauko kwenye uendeshaji wa kila siku, wao ndio wanaajiri wafanyakazi, wao ndio wananunua mashine, wao ndio wananunua vipuri, wao ndio wanaendesha kila siku. Watakachofanya, wanatafuta makampuni yao kule nje. Kama Bolt inauzwa shilingi 500, watawaambia tuuzieni 10,000. Kama zile vireflector unavyovaa mgodini vinauzwa shilingi 100 100, watawaambia tuuzieni 100,000. Greda kama ni milioni 600, wataambia tuuzieni milioni 800. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kwenye meza. Nyie mnapoenda kwenye kugawana wabia, hamgawani mtaji, mnagawana faida. Kwa hiyo watasema gharama za uendeshaji, tulinunua greda milioni 800, tulinunua nati kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, zinabaki kiduchu. Alafu kile kiduchu wanasema ndio tugawane. Kwa tukamwambia rais namna ya kufanya. Hawa si wanaagiza bolti nje, wanaagiza reflector, wanaagiza zile kofia ngumu wanaita safety caps, wanaagiza safety boots, viatu vigumu. Si tuna uwezo wa kuvitengeneza hivyo hapa. Fungueni viwanda hapa, alafu waambieni hivi, hakuna kuagiza nati nje, hakuna kuagiza bolti nje, hakuna kuagiza reflector nje, hakuna kuagiza buti nje. Hizo fedha zote nunueni hapa. Maana yake nini? Maana yake zile pesa wanazotorosha kwenda nje, vijana wetu mngeajiriwa kwenye viwanda vile, mnalipwa mshahara pale. Zile pesa zote zingebaki wapi? Hapa. Hata wakiiba, tumetumia mbinu nyingine kukamua zile fedha. Wakasema oh, Chadema wanachelewesha maendeleo. Walianza kutuita vibaraka wa wazungu, si ndio? Tukawaambia mnataka kuanzisha SGR. SGR inahitaji chuma. Bwawa la Mwalimu Nyerere linahitaji chuma. Sisi Mungu ametupa chuma pale Mchuchuma na Liganga. Tutengeneze kiwanda chetu kwanza cha chuma, alafu ndio tufungue hii miradi. Tunawapa Waturuki kutujengea SGR. Tunamwambia hivi bana, sikiliza, tunakulipa shilingi ngapi? Trilioni 10 labda. Hizi hapa. Chuma nunua pale. Tunamlipa hapa, pesa inatokea huku inarudi kwetu. Magufuli akasema sisi hatuna akili, na wakati ule mkamshangilia. Haya, mwenye akili nani saizi kati ya sisi na wao? Leo mnakamuliwa mpaka mtakamuliwa. Na nilimsikia Mwigulu anasema, oh, sisi hizi fedha tunakopa, hakuna mtu atakuja kugongewa mlango kudaiwa. Kwa hiyo deni la taifa anawaambia haliwahusuni nyie. Karagabao. Kwani hizo hela Mwigulu analipa kutoka kwenye shamba lake au mama yake amelima ndio anatulipia deni hilo? Si kodi zenu nyie? Kwa mwezi serikali inakusanya trilioni 1 Bilioni 400. Deni la taifa bilioni 700. Kwa hiyo badala ya hizo fedha ziajiri daktari aje, akija kijijini daktari akapangwa kule Mlimba, akapangwa Tanganyika Masagati, huyo daktari akilipwa hela na serikali ataenda kununua kitanda wapi? Si kwa mtu anayetengeneza kitanda Masagati? Atapanga nyumba ya nani? Ya mtu wa Masagati. Kwa hiyo pesa imetoka serikalini imekufikia wewe leo. Sasa huyo daktari haji kwa sababu pesa inakwenda Ulaya kulipa deni. Haikuhusu vipi? Nchi ya watu hii inachezewa kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mmepewa elimu matope, tunakulisheni matope. Tukija kuzungumza akili hamsikilizi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine.